Huduma zingine zimeinuka kwa ajili ya kufanya, yani atengeneze wafuasi wake yeye mwenyewe, sio wanafunzi wa Yesu tena. Yesu atusaidie. Ukifanyika kabisa, ukitazama, ukifanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, utafanya mzaha katika injili yake. Ukikubali kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, lazima uwe mshindi. Bwana atusaidie.
Amen.
Ukikubali kuwa mwanafunzi wa Kristo, lazima tu utatembea sawasawa na yeye. Tunaona maandiko matakatifu yanatuambia watumishi wa Mungu waliokuwa wakitangaza, waliotutangulia. Yohana alitumwa na Mungu, akaja akamtengenezea Kristo njia. Yohana tunasoma kwenye maandiko alikuwa anafanya wanafunzi, maana yake alikuwa anamtengenezea Kristo njia. Yohana ukimsoma alikuwa anafundisha Injili, alikuwa anafundisha habari ya Kristo, sio wamwamini yeye. Alikuwa anawaambia jamani, kuna mkubwa anayekuja nyuma yangu. Maana yake alikuwa anawapa taarifa, muamini, msije mkaning'ang'ania mimi siku atakapokuja. Msije mkaona kwamba mimi ndo nimewafundisha, yeye ndiye mtakayemwamini. Yesu atusaidie. Yohana alifundisha kwa ajili ya kutengeneza njia. Na kweli Yohana tunamwona alitengeneza njia kwa hali ya juu sana. Wakati Yesu alipokaribia kuja sasa, Yohana maadui zake wakamkamata, wakamfunga, wakamtia gerezani. Wanafunzi wa Yohana wakawa peke yao, wakawa wanaenda kumtazama. Lakini wanafunzi wa Yohana kwa sababu aliwatengeneza ya kwamba hata nisipokuwepo Kristo yupo pamoja naye. Hata nisipokuwepo pamoja na nyinyi, yule ajaye ninayemnena yuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo msiogope. Yesu atusaidie. Ikafika wakati sasa Yohana wakati yuko gerezani, wanafunzi baadhi ambao walikuwa pamoja na yeye pale gerezani akawaambia, mbona jamani, nasikia ushuhuda, nasikia mambo haya na haya, hivi yule niliyemnena mbele yangu, niliyomnena kwamba anakuja, mbona kama ni yeye? Akawatuma wanafunzi kadhaa waende wamfate, wakaangalie huyo mtu ni wa namna gani. Tuko pamoja? Nataka ufikirie mbali kabla hatujaingia kujenga msingi na kufikirisha kiroho zaidi, ili fahamu zako zizame ndani zaidi, ili ufanyike kuwa mwanafunzi wa Kristo. Yesu alikuja kwa ajili ya nini? Haya, wakafika wakauliza, jamani, baba, kuna mtu mmoja ametutuma huko tuje tukuulize, je, wewe ni yule ambaye ulinenwa, uliyehubiriwa na watumishi wa Mungu, uliyeshuhudiwa na Yohana kwamba unakuja, ni wewe? Ili tuende tukamwambie huyu Yohana. Yesu Kristo alikuwa anajua kabisa, akujibu kama jinsi inavyostahili kwamba labda aseme tu ndio ni mimi. Akawaambia hivi, nendeni mkamwambie Yohana hivi, mnayoyaona kwa macho yenu yanatendeka, viwete wanapata kuinuka tena na kutembea, vipofu wanapata kuona tena, viziwi wanapata kusikia tena. Tayari jibu hilo. Wakarudi, walipofikisha taarifa kule gerezani, Yohana akasema, namshangilia Mwokozi wangu, huyu ndiye niliyekuwa ninamnena, huyu ndiye nilikuwa nawaambia muamini yeye, huyu ndiye niliyowafundisha kwamba ndiye anayekuja, atakuwa mkubwa kuliko mimi. Tumeona. Sikia sasa hapo hapo Mafarisayo wakasikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana. Yohana akamwambia hivi, yafaa yeye afanye wanafunzi wengi kuliko mimi, maana huyu ndiye mkubwa kuliko mimi. Umenielewa? Kwa hiyo tunatazama kabisa maandiko, Yesu mwenyewe alipokuja pia akuambia watu wamwamini yeye, alifosi kuambia muamini Mungu mwenyewe sasa aliyemtuma tena. Alipomaliza Yohana akusema kwamba hawafanyi kuwa wafuasi wamwamini Kristo, aliwaambia baba yangu, cha kwanza mwaminini yeye kwanza, mjueni yeye kwanza. Maana yake ni agizo tuwafanye kuwa wanafunzi wa Mungu. Yohana alifanya wanafunzi wa Kristo. Kristo akaja akawafanya, anatuambia jamani, kaeni hapa ili Mungu mpe awapendeze jinsi anavyowatazama aone utukufu. Tumeelewana? Kwa hiyo kumbe tunaangalia kabisa, inatupasa tunapohubiri tuwatengeneze watu kuwa wanafunzi wa Kristo, sio kwamba watuamini sisi, wamwamini Kristo, tuwafanye kuwa wanafunzi wa Kristo. Ndipo mtu atakapofanywa kuwa mwanafunzi wa Kristo atatambua mema na mabaya, ataitambua hatari inayokuja.
Yesu atusaidie sana. Najua umeelewa mambo mengi sana. Basi tutaanza na kitabu kwa habari uko katika upande upi. Najua kabisa maandiko yanaeleza waziwazi. Yesu ametawanya makundi mawili. Kundi la kwanza aliliita mbuzi na kundi la pili aliliita kondoo. Na tunajua kabisa kondoo anaomwakilisha Kristo. Tunajua kabisa kondoo anawakilisha watakatifu ambao wanako hapa duniani wanaishi mpaka sasa hivi wapo wengi. Yesu atusaidie sana. Na mbuzi Yesu akaliweka upande huu akasema ya kwamba yani mbuzi ni watu ambao hawamwamini Bwana. Ni watu ambao hawataki kushika maagizo ya Kristo. Ninapozungumza hapa ninajua watu waliopitia kuchunga wanajua tabia ya mbuzi, wanajua tabia ya kondoo. Tumeelewana? Basi ninaomba mtumishi wa Mungu nifungulie kitabu cha Mathayo. Kila mmoja afungue asome mwenyewe. Mathayo sura ya 25 mstari wa 31. Anasemaje? Ili tuone Mungu anasemaje. Je, mbuzi watakuwa upande upi? Kondoo watakuwa sehemu ipi? Endelea kutafakari tu mtumishi wa Mungu anapokuwa akisoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 25 mstari ule wa 31.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
Ndio. Ndio.
32.
Ndio.
Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. 33.
Ndio.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Tuishie hapo mtumishi wa Mungu kidogo kwanza tuweke kituo. Naona kabisa hapo umeweza kuelewa. Maana yake Yesu anazungumza sasa. Ukisoma huko mwisho anasema mavuno ni mwisho wa dunia. Ndio maana hapo akasema jamani, ngano na magugu ziacheni zichangamane. Mwisho wa siku yeye malaika wa Bwana ndio atakayevuna. Basi tunaona hapa anafananisha kondoo ni watu watakatifu, na akasema ataweka mkono wake wa kuume, lakini hawa wanaoitwa mbuzi anasema ataweka mkono wa kushoto. Baada hapo alipoweka, ukiendelea kusoma anasema sehemu yao anajua. Na anasema hivi, watu ambao wamezikataa sheria za Bwana ni watu waliolaaniwa. Ninashukuru somo lilio la kwanza la utangulizi, mtumishi wa Mungu alisoma sehemu moja, nikaona kabisa huyu Mungu ana mchezo siku itakapofika. Walipokuwa wale wangapi? Walikuwa ni watano eh? Ulipofika ule wakati Yesu Kristo alipokuwa ameliza parapanda lake, kuna wakati ilifika sasa wale ambapo walipoamka wakaelewa, wale kondoo watakatifu wakajua huu ni wakati wa kumlaki Bwana, wakaamka wakimbia kumlaki. Lakini wale wengine ambao walihesabika kuwa mbuzi, ninajua kabisa kumbe inawezekana mbuzi zikawepo, hata kama mmekuwa mnapiga sala pamoja, mnaweza mkachangamana. Kama taa zenu hamtaki kuyatunza mafuta yake, maana yake parapanda itakapolia tutahangaika. Yesu atusaidie. Walio wajanja, waliokuwa wakikesha, waliojua kabisa kwamba mimi ni mwanafunzi wa Kristo, walikuwa na mafuta ya kutosha. Hao ndio wakaanza kuwaomba wenzao. Hao ambao lakini walikuwa pamoja, walikuwa wakilala pamoja, walikuwa wakiishi pamoja, walikuwa wakiomba pamoja. Sasa unajiuliza ni nini kilichosababisha hao taa zao zikose mafuta? Maana yake ni uzembe. Maana yake walikuwa wanaigiza mbele ya wenzao kimwili, lakini kiroho matendo yao yalikuwa yanakataana na kuwa mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo wachache walikubali kuwa wanafunzi wa Kristo, walikubali, hawakukubali kabisa waitwe mbuzi. Walisema ya kwamba lazima Bwana tutamlaki mawinguni na atatuweka mkono wake wa kuume. Umeona hatari iliyoko katika kukusanyika. Maanake tunapokusanyika hivi inatupasa tuwe nia moja, tujue kabisa tunaelekea wapi, tujue kabisa mwisho wetu ni wapi, ili usije ukahesabika kuwa ni mbuzi. Tabia za mbuzi zinajulikana kabisa. Mchungaji ukiwa unachunga, hata kama umedhibiti utaki ziende kule kwenye mahindi, hata kama utaipiga, ukishaipiga tu kitulia kidogo inaenda tena, lakini kondoo watatulia hapo mpaka utakapomaliza kazi utarudi nyumbani. Mbuzi amekusumbua, ameenda mara nyingi, hata kama umemvunja mguu bado anaendelea, maana amekataa sauti ya mchungaji wake. Kwa hiyo watu tukikataa sauti ya Mungu, lazima sasa hatari inayotukuta ni kama hivyo. Ni afadhali hata mchungaji sasa. Yesu Kristo kuna mahali anahukumu, kuna sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mbuzi, kuna mahali ambapo kumeandaliwa kwa ajili ya kondoo. Yesu atusaidie.
Amen.
Kubali kuwa mwanafunzi wa Kristo. Mahali popote Yesu alipokaa akaweka kituo, manake Yesu Kristo mahali popote watu walipohubiria injili yake, ninajua kabisa watu walikaa wakabadilika, aliwabadilisha majira yale yale. Tumeona Yesu Kristo alitembea alipokuwa akiifanya injili yake, sasa watu wafanyike kuwa wanafunzi wa Mungu. Alikutana na watu wakiwa katika kazi zao, wako busy, akawahubiria injili, akawaambia jamani, nifuateni. Yesu atusaidie. Wote waliomfuata Yesu, aliendelea kuwahubiria injili, aliendelea kuongea na wao, hawakutamani tena kurudi kwenye kazi zao. Kwa maana hatukuona mtumishi yoyote aliyeitwa na Yesu, labda Yesu akapita kesho tena akamkuta hapo hapo kwenye hiyo sehemu akamwambia jamani, nimeshakwambia unifuate. Wote walipokutana na Yesu walikubali injili.
Amen.
Maana yake ilikuwa imebeba uzima, maana yake ilikuwa imebeba usalama wao.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo na sisi kama Yesu alitutembelea, kama Yesu aliketi pamoja na sisi kupitia watumishi wa Mungu, wakatuambia kweli ni hii hapa, njia salama ni hii hapa. Kwa hiyo inatupasa kabisa tutembee, tuisikie sauti yake. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Swala la Yesu, swala la wewe kuisikia injili ya kweli, kama hivi leo ulipoisikia ukaikaribia, maana yake umekubaliana na Kristo. Maana yake wewe kama ni Petro umeacha vyote, umemfuata Yesu. Maana yake hautakiwi tena kubadilika. Maana yake hautakiwi tena kuonekana upande mwingine ni mbuzi, kuonekana upande mwingine ni kondoo. Yesu alikuja kwa mtu akaweka uzima. Yesu alikaa na watu waliokuwa hawafai, alikaa nao akawabadilisha, watu wakamwamini.
Amen.
Maana yake walipokuwa wakisikia injili alikuwa anaihubiri, ilikuwa ina nguvu ya kuwabadilisha. Na mimi ninaamini kabisa mtu akisikia injili ile ya kweli ambayo imekusudiwa, ina nguvu ya kumbadilisha.
Amen.
Ina nguvu ya kumbadilisha. Unapoitika tu tayari kuna nguvu ya Mungu inaingia. Maana yake nuru inamulika ndani. Maana yake giza linakimbia.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Tuendelee mtumishi wa Mungu. Tulikuwa katika mstari wa 30 ngapi?
34 naenda. Mstari wa 34 neno la Mungu linasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa.
Ndio. Tulia hapo hapo. Njooni mliobarikiwa.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Charles, nitafutie Warumi 13 mstari wa 11. Twende mtumishi wa Mungu tusome.
Amen.
Ndio.
Niendelee.
Ndio.
Na urudio mstari wa 34.
Sikiliza kwa makini.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu.
Hapo hapo. Kwa nini hakusema Yesu mwenyewe akusema njooni huku wanangu mliobarikiwa na mimi? Alisema mliobarikiwa na Baba aliyemtuma.
Amen.
Njooni kwangu mliobarikiwa muurithi uzima wa milele. Manake kumbe kisha sasa atakapokaa kuchambua sasa, sasa hizi naona hawa ni watakatifu, naona hawa ni kondoo. Sasa wanangu, njooni huku mliobarikiwa.
Amen.
Njooni kwangu mliobarikiwa. Maana ametuwazia mema. Maana yake aliwafanya kuwa wanafunzi, ndio maana wakajua kabisa, kumbe kuna hukumu kumbe kuna uzima. Kwa hiyo walioamini wakakaa kwenye uzima.
Amen.
Tunamsoma kabisa yeye Yesu mwenyewe pamoja na miujiza aliyotenda, pamoja na Mungu alikuwa anaishi ndani yake, lakini alikuwa anajua aliyemtuma. Lazima watu watengeneze njia.
Amen.
Yesu atusaidie ili watakapofika wasishangae, wajue kabisa kuna mwingine yupo. Maana asipowaambia, akisema ni mimi tu niko kule, watakutana na kitu kimoja cha ajabu sana. Watakutana na watu wa ajabu sana. Watamwona Mungu mwenyewe ameketi sasa, watashangaa. Kwa hiyo Yesu anawapa tahadhari, jamani, kuna mwingine yupo aliyenituma ambao ni baba yangu. Yesu amekaa kule mbinguni, tunasoma kitabu, amekaa mkono wa kuume. Anasema sasa na sisi kumbe tutakaa hapo hapo.
Amen.
Yesu atusaidie. Hebu twende sasa tukaangalie mbuzi zinakaa wapi.
Amen.
Ili sasa tunapoendelea kusoma ujiulize, je, niko upande upi?
Amen.
Je, niko upande upi? Ukijipima kuna mahali unasomeka katika upande wa mbuzi. Sasa kuna Warumi anakuja, anakwambiaje? Twende mtumishi.
Niendelee. Amen. 35.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha.
Ndio.
36.
Ndio.
Nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. 37. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
Ngoja hapo hapo mtumishi wa Mungu kwanza. Hapo zimetangazwa, nizungumze na watu baadhi, nizungumze na kanisa, nizungumze na mtu anayesikia.
Amen.
Hapo imetajwa sifa ya dini, yani dini ya kweli. Cha kwanza, dini ya kweli hapo imetajwa. Yote hayo Kristo aliyazungumza, kazi ya watakatifu anapokutana mtu mwenye shida, mwenye matatizo, huwa ajiulizi ulizi, kazi yake ni kumjali na kumsaidia.
Amen.
Kazi yake ni kumpenda.
Amen.
Pamoja na udhaifu alio nao, kazi yake ni kumchukulia kuwa mwana wa Mungu. Iko siku moja hatamwamini Mungu na kumsaidia. Na mtu mgonjwa anapita akichangisha, ameteseka, anapitisha, anatoa mkono wake pale, anasema huyu mtu akawe mzima, pasipo kujiuliza.
Amen.
Maana yake watakatifu waliokamilishwa sasa, kuna mahali inafika, kuna mambo wanayatenda kabisa ya kumpendeza Mungu, wanakuwa wajui kama ni Mungu ndani ya huyo mtu aliyekuja kwake, aliyetumwa. Anafikiri mtu tu wa kawaida. Hapo ndipo sasa wakawa wajui, sisi Yesu tulikuvisha lini? Sisi bana, sisi Yesu tulikukaribisha lini ulipokuwa mgeni kwetu? Akaanza sasa kuambia, mlifanya hiki, ulisaidia mtu fulani, uliomba kwa ajili ya fulani, ulifanya kitu hiki ambacho hawakuzani, hawakujua kama ni Mungu ndani ya watu. Umeelewa? Mtumishi wa Mungu, twende tuone dini ya kweli.
Amen.
Maana yake, ngoja nirudie kidogo hapa. Dini hiyo kama ni ya kweli sasa, maana yake iko, yani kusaidia kumebeba utakatifu kwanza. Uwezi ukamsaidia mtu, uwezi ukatenda wema kwa mtu ukamhurumia, huku hauko sawasawa na neno la Mungu. Maana yake pamoja na kusaidia, pamoja na kuona mjane, pamoja na kwenda kwa watoto yatima kusaidia, kama umetoka kwenye neno la Mungu, kama utembei kama mwanafunzi wa Kristo, bado tena Mungu hauko pamoja na wewe. Maana yake unapoishika dini ya kweli kusaidia watu, hakikisha unatembea katika amri za Mungu, hakikisha unatembea kama kondoo.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kumtumikia Mungu ili ujue umemtumikia Mungu kunaambatana unapotoa kitu kwa ajili ya Mungu, kumeambatana huku umezifuata sheria zote, unatembea katika njia sahihi ya utakatifu, unalisimamia neno la Mungu, ndipo kumtumikia Mungu huko, ndipo kumtumikia Mungu wa kweli, ndipo anatoa majibu sasa. Ukimsaidia mtu sehemu yoyote, kama utembei pamoja na neno la Bwana. Hivi ni wangapi wanasaidia watu kwa sasa hivi, lakini ni waabudu mashetani? Ukijaribu kuzungumza wanasema, bwana, mimi ninamtumikia Mungu hawezi akaniacha. Ninabariki watu kama hawa, ninasaidia watu kama hawa, ninasaidia watoto yatima, lakini huko anaabudu miungu. Tayari hapo hautumikii Bwana, haufanyi kazi ya Mungu kabisa. Kumtumikia Mungu kunaendana na matendo. Yesu atusaidie. Twende mtumishi wa Mungu tuone mbuzi ziko upande upi?
Mstari wa 41.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Mbuzi hizo ndio. Ndio. Safi kabisa. Anasema hivi, ondokeni kwangu. Ukisoma neno la mtumishi wa Mungu la mwanzo, kuna mahali aliwakataa wale waliofanya mizaha, waliokataa sauti ya Bwana, walioikataa sauti ya mchungaji, aliwakataa. Tunajua kabisa Mungu wakati huo utakapofika, maana yake ana mchezo. Muda ni sasa aliyeutoa ni muda wa kutosha kabisa. Na yamkini sasa hivi Yesu yuko anapiga goti mbele za Mungu, anamlilia baba yake, anasema ni mtu mmoja tu yuko tayari kubadilika, hebu tuongezee muda kidogo baba, anatengeneza. Unaona? Kwa hiyo sasa ni kufanya hima, fanya nguvu, ingie kule mlango mwembamba. Anawasema watu ambao wameikataa sauti ya mchungaji wao ambao ni Kristo, wamelaniwa. Na laana ya Mungu ni hatari. Laana ya Mungu ikishata, laana ya Mungu tuliona iliwalaani wazazi wetu kipindi cha nyuma, na kweli tunatembea hivyo mpaka leo. Alimlani yule nyoka hakuwa vile, na leo mpaka mnamwona kiumbe yuko vile vile, akakuwekea adui pamoja yeye na sisi wanadamu. Ukimwona nyoka tu hata kama kadogo kiasi gani unashtuka tayari. Sauti ya Mungu hiyo, lazima utashtuka hata kama ni kadogo kiasi gani. Kuna kwingine tunaambiwa kwamba hii haina shida, ingati hilo kikaona unashtuka. Tumeelewana? Ni Mungu tayari anaendelea yaani Mungu akisema kitu kinaishi. Hebu rudia hapo, rudia hapo. Lakini ninatamani ndio.
Amen. Nitarudia. Neno la Mungu linasema, ni mstari wa 41, narudia. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Siku hiyo ni mahali ambapo ulimwengu wote umetembea, umeweka mahali sasa. Siku hiyo masikio ya watu yatafunguliwa kusikia kiasi ambacho usikii, lakini kuongea kuko. Umetiwa ububu kwanza. Sauti ya Mungu tu itakayezungumza siku hiyo. Ndio maana hautaona kuna kujitetea, hakuna kujitetea. Yaani kazi yako ni kusikia, ni kusubiria kupokea haki yako. Ndipo sasa hapo cha kwanza walio watakatifu ataweka mkono wake wa kuume. Haona akaweka mkono wake kwanza wa kushoto. Basi sauti zikafuata. Kitabu cha matendo mema, kitabu cha watenda mabaya ndicho kitakachofunuliwa sasa. Kristo atakapomaliza, sauti moja tu itatoka, nyie mliolaaniwa upande wenu ni huko. Alafu tukisoma maandiko kabisa vizuri, ndio maana maandiko anasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Huyo neno ndiye aliyekuwako, aliyekuwa uzima ndani ya mwanadamu. Alituma Kristo akafanyika mwili akakaa kwetu. Maandiko anasema kabisa jehanamu haikutengenezwa kwa ajili ya mwanadamu, ilitengenezwa kwa ajili ya Ibilisi na wale walio hasi kule mbinguni basi. Lakini sasa akatupa huko chini. Maana yake kuna roho za udanganyifu zinaishi. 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 Hizo roho sasa utakapoziamini, utakapomwamini huyo adui, utakapomwamini yeye, maneno yake, mienendo yake, utakapoikubali, ndipo hapo unaweza ukavutwa ukamsapoti kwenye sehemu ambayo kuwekewa wewe mwanadamu. Haya, mtumishi wa Mungu, tutaendelea. Mtumishi wa Mungu, somee neno la Mungu katika Warumi hiyo. Ninajua kabisa kuna mambo umejifunza, kama kujichunguza. Mimi hapa naendelea kujichunguza, ninaendelea kujua hapa kuna mahali wapi sifa zangu zinafanana kama za mbuzi. Kwani naendelea sasa. Ufanye nini sasa? Ugeuke uwe kondoo moja kwa moja, uwe mwana kondoo moja kwa moja, ili siku inayokuja uwekwe katika mkono wa kuume wa mwana wa Adamu atakapokuja kuhukumu ulimwengu ambao karibu hivi na karibia. Maana anazungumza na kanisa, anazungumza na ulimwengu wote. Watakapomgeukia ule uhitaji huondolewa. Yesu ni wa rehema. Atakapomgeukia mtu mmoja, tayari jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Twende mtumishi wa Mungu, naona muda unaenda kabisa.
Warumi sura yake ya 13 na ule mstari wa 11.
Neno la Kristo linasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Sikia, tulia hapo hapo mtumishi wa Mungu. Saa ya kuamka katika usingizi imewadia ulimwengu, imewadia mataifa. Mungu atusaidie sana. Kama saa ya kuamka katika usingizi imetudia, tufanye nini? Twende mtumishi wa Mungu.
Kwa maana sasa wokovu wetu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Ndio.
Usiku umeendelea sana,
Usiku umeendelea sana, Mchana umekaribia, ufalme wa Mungu umekaribia.
mchana umekaribia.
Tubuni dhambi, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Huko ndiko kunaitwa mchana. Ndio.
Basi na tuyavue matendo ya giza,
Basi na tuyavue matendo ya giza, tuyavue matendo ya giza
na kuzivaa silaha za nuru,
na kuzivaa silaha za nuru.
Kama ilivyohusika na mchana, ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuacha tamaa zake. Amen.
Aha. Basi hapo tumeelewa kitu kikubwa sana. Maana yake sisi tulihubiriwa Injili tukafanywa kuwa wanafunzi wa Kristo mwenyewe. Basi kama tunatembea hivyo, maana yake tutembee sawasawa na Kristo anapotaka. Maana yake tuuvae mwili wa Kristo. Tunapomvaa Kristo tayari anaingia ndani yetu, anazungumza na sisi. Maana yake anatupasha habari za uzima sasa, anatupasha habari za hukumu sasa, anatupasha habari, anatupa siri. Jamani wanangu, kuna hatari, lakini hebu fanyeni hivi ili mpendeze Baba yangu aliye mbinguni. Ehe, akasema yavueni matendo ya giza, yavueni matendo ya giza. Ni vitabia tu, anasema tuzivue. Saa ya kuamka imetuijia kanisa. Yesu atusaidie sana. Saa ya kutoka kwenye kundi la mbuzi, ili Yesu atakapokuwa anachambua hakuweki kwenye kundi la kondoo ambao ni watakatifu wake, ambao wanamwakilisha Kristo. Kondoo ana mambo mengi. Kondoo anatembea katika sheria ya mchungaji anavyotaka. Akitaka labda waendelee kula majani, wameangalia kule, wamekaa hivyo. Akiwaambia waangalie huku, wanaangalia kule. Hawana wanatembea sawa sawa na haki ya mchungaji wao. Yesu atusaidie sana. Haya, Yesu sasa mchungaji wetu anatuambia hivi, usiseme uongo. Kidogo tu unadanganya, kidogo tu msengenyaji, kidogo tu unajinua, kidogo tu unaona hapa bana imekuwa bana ni shida hapa, ngoja bana nifanye tu jambo kwa siri siri bana sije kaniona. Tayari wewe sio mwanafunzi wa Kristo. Tayari sauti ya mchungaji umeikataa. Tayari umeenda kuchukua majani ya watu, umeenda shambani mwa mtu kule. Yesu amekataa. Bwana atusaidie sana. Saa ya kuamka katika usingizi. Akasema sasa usiku umeendelea mno, basi hamkeni. Matendo ya giza yameendelea sana, uharibifu umeendelea sana. Maana yake ni hilo giza sasa, usiku sasa huo. Akasema sasa hebu hamkeni sasa, hiyo giza lisije likawakamata. Maana yake mchana kumekaribia sana, maana yake ufalme umekaribia sana. Anasema yavueni matendo ya giza na mzivae silaha za nuru. Silaha za nuru ni utakatifu, silaha za nuru ni kuomba, silaha za Mungu ni kumwamini Kristo, silaha za Mungu ni kufanywa kuwa mwanafunzi wa Kristo, wala sio kuwa mtumwa wa dini. Yesu atusaidie sana. Ukitenda wema alafu wewe utembei sasa na neno, tayari ni mtumwa. Yesu atusaidie sana. Yaani ukitenda unasaidia watu, unaona ni wema machoni pa watu, lakini utembei na neno la Mungu, watu watakwambia tu fulani wana na roho nzuri, fulani wana anatenda wema sana, na Mungu atambariki tu. Sikia, kama uko kwenye neno, kwa Mungu hujafanya kitu, maana uko kwenye mfumo. Neno la Mungu liko wazi. Fanyeni lolote mnalofanya kwa anasemaje mtumishi? Kwa tendo. Fanyeni kwa vitendo. Huku ni mtakatifu, huku unasaidia watu. Sasa ile nguvu iliyoko Mungu, jinsi alikubadilisha moyo wako ukawa mzuri, hauna chuki na watu, saidia sasa. Maana yake umetengenezwa na neno huku. Hasa unamsaidia mtu huku bado una chuki, ni mzinzi vile vile. Kwanza tayari unapeleka uharibifu kwa yule unayemsaidia, ni laana tu, hamna kitu, msaada huu hautamsaidia. Maana yake msaada unapotoka kwa mtu aliyemwamini Kristo, anatamka na maombi, maana yake anaenda kufanikiwa, mtu hataomba tena. Yesu atusaidie.
Nasema tu wasaa wa kuamka kwenye usingizi ni saa ya kujiangalia sasa. Je, tunafanyaje? Je, katika maisha yangu? Maana yake anasema hivi, sasa hivi sasa tumekaribia, maana yake tumekaribia na nyumbani. Maana yake tuyavue matendo ya giza sasa, ili tuingie nyumbani tukaribishwe na Kristo Baba yetu aliyetupenda, alipigwa msalabani ili tuwe wazima. Mungu atusaidie. Alipigwa ili tusiingie jehanamu pamoja na Ibilisi. Ehe. Hapo tuendelee, mtumishi wa Mungu wenyewe Warumi.
Mstari wa 14 anasema, basi mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake.
Wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Wokovu wetu umetujia. Maana yake mwili ni adui sana na roho. Yesu atusaidie. Sasa hapo sasa mwili unabadilisha matendo yetu, tunakuwa mbuzi, lakini roho inajaribu kutugeuza pamoja na mwili tuwe watakatifu. Maana yake watakatifu wa Mungu hawa, kila fashion inapoinuka hawaikimbilii kimbilii, wanachunguza kwanza, wananenda kwenye neno, wanapima kwanza. Je, hiki kitakuwa sahihi kwa Bwana? Hiki kitanifanya nimwone Mungu? Maana yake ni hao watu ambao mpaka mchungaji aruhusu kwanza, fanya hiki, mpaka mchungaji aruhusu kwanza, fanya hiki sawa. Maana yake asiporuhusu mchungaji, tayari umemkataa. Bwana atusaidie sana. Maana yake Mkristo wa kweli aliyefanywa kuwa mwanafunzi wa Mungu lazima kila jambo analolitenda, mwenendo anaotembea nao uhakikishe katika maandiko. Yaani jambo unalolitenda hakikisha kabisa kwenye maandiko limewekwa wazi. Kwanza mwanangu, hapo unaweza ukafanya hiki, wala haina shida kabisa. Kila kitu mtu aliye wa rohoni, yule mtu aliye mwanafunzi wa Yesu Kristo anajulikana, ukiro wake unajulikana kimwili, tunamtazama alivyo. Ukiro wake umetoa nini? Ukiro wake unazungumza nini? Ukiro wake kwenye jamii unafundisha nini? Yesu atusaidie. Ndipo tunamfahamu. Ukristo wa kuzungumza tu sio Ukristo. Na udhaifu umekuwa udhaifu. Ukimjua mtu ambaye kuna mahali unapokuta hawezi hata kuomba, ujue tayari kuna udhaifu wa kiroho. Maana yake unaweza ukamtazama. Mimi nimeshakutana na mtu mmoja, jinsi anavyozungumza, yani ukikutana naye unadhani, unaweza ukasema huyu ni mtu ni wa rohoni, huyu mtu yuko karibu na Mungu sana, lakini katika maombi ni dhaifu, katika kuomba hawezi hata kuomba. Maanake mtu anayemsema Yesu kwa mdomo alafu mkuta hawezi kuomba, huyo mtu jue katika ulimwengu wa roho kavamiwa tayari. Yesu atusaidie sana. Yaani rohoni inatakiwa uzungumze, yaani rohoni inatakiwa usumbue nguvu za giza, yaani rohoni inatakiwa usumbue ufalme wa shetani kuliko kimwili. Yesu atusaidie sana. Ukisumbua kiroho kabisa kuliko kimwili, ndipo sasa wewe utajulikana, jina lako litaandikwa kitabu cha uzima. Yesu atusaidie. Ifike mahala sasa Mungu, yani ifike mahala wewe uliyemwamini Yesu, unapopanga safari ya kwenda kuomba, maana yake ufalme wa giza upate kilio, uteseke mpaka utakapomaliza kuomba ndio uone nafuu. Yesu atusaidie sana. Yesu ndio anawahitaji watu kama hao. Maana yake kama kuna vitabia kama vya mbuzi, nenda ukakae kwenye neno, lichunguze neno la Bwana. Kuna sehemu zingine kwa sababu tu tulisome neno, kuna vitu vingine tunavifanya lakini kwenye neno vimekataliwa, lakini kwa sababu hujafika hiyo sehemu, inatakiwa sasa uende sasa kulichunguza neno upya kabisa, utenge muda. Watu wenye muda, nimemshukuru sana Mungu wakati mtumishi wa Mungu Andrea anazungumza kwa habari, kuna watu wanakuja kila siku. Hao watu nimewapenda sana, maanake wako na utayari, maanake wako tayari kusikia, hata kama kwamba bado kuna vitu wanatamani kuacha. Sasa najua utakapokuwa unasikia neno la uzima kila siku, hata kama kulikuwa kuna kiburi, kulikuwa kuna kifungo cha dhambi, kitamwachia kwa kuhudhuria kila siku. Lakini hawa sasa ambao hawataki hata kuzuia ibada za katikati, hata hawana nguvu ya kutembea wiki, hawana mafuta ya kutembea siku nzima, kushinda majaribu, kumshinda adui, hawaji. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima uangalie mafuta yako yananitosha.
Je, nisipohudhuria ibada za katikati ya mafuta yananitosha au yataishia njiani? Yakiisha njiani, uko mbali na huduma, umepigwa mzee. Yesu atusaidie sana. Lazima ujihakikishe kabisa hii wiki nzima, kama leo nimejaza mafuta haya. Haya mafuta lazima niyatumie vizuri. Lazima niyatumie vizuri. Maisha, yani mafuta ya sisi wa Kristo yanamalizwa na maneno, yanamalizwa na ulimwengu, yanamalizwa na tamaa za mwili. Anasema msiangalie tamaa za mwili hata kuwasha tamaa. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kila kitu unachokifanya kwenye maisha kina uhusiano mkubwa sana na katika ulimwengu wa roho. Chochote kina uhusiano katika ulimwengu wa roho. Kuna kingine unakifanya kina uhusiano wa kukua kiroho. Kuna kingine unakifanya kina uhusiano na wa kukua kiroho. Yesu atusaidie. Kwa hiyo lazima uangalie mwenendo wako unatembeaje. Je, hapa hii jambo unalotenda linanikuza kiroho au linaniangamiza kabisa? Yesu atusaidie. Twende mtumishi wa Mungu, tusome hapo tuone kitu kingine tena anasemaje. Kundi la mbuzi Yesu analikataa, linatupa mahali pabaya sana. Kubali kuwa mwanafunzi wa Kristo.
Haleluya.
Amen.
Nadhani tulishia 41. 42 inasema, kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Mstari wa 44, ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambieni, amini nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. 46. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Amen.
Anazungumza na watu hao sasa. Sawa, umesaidia. Kuna mambo mengine unakuta huyo mtu ana uwezo wa kila aina, lakini amsaidie yule mtu. Lakini ukimkuta mtu mwenye uwezo mahali ambapo kumekusanyika watu wengi, ndipo anajitokeza sasa na sifa zake, aonekana amesaidia. Tumeelewana? Lakini ukimkuta katika mazingira ya kawaida tu, yuko mwenyewe mwenyewe, hawezi akamsaidia mtu. Sema hamna wana, nenda. Nenda bwana. Maana yake huyo hayuko kwenye haki. Angekuwa yuko kwenye haki ambalo ni neno, angesaidia sehemu yoyote ile. Tumeelewana?
Amen.
Kwa hiyo anawakataa watu wasio haki. Haki ni kusimamia neno la Bwana.
Amen.
Haki maana yake hao watu hawakujazwa Roho wa Bwana ambaye anasema Roho atakao kuja kwenu, huyo ndiye atakaowafunulia yote myafanye.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Twende kidogo tumalizie hapo. Kuna kitu kiko kidogo hapo tumalizie. Alafu tuende kipengele kingine tena.
Nimemaliza hiyo 25.
Ndio.
25 yote nimemaliza. Nivuke 26.
Vuka 26 tuone kitu cha mwisho hapo.
26 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake.
Ndio.
Mstari wa pili, mnajua ya kuwa baada ya siku mbili itakuwa Pasaka na mwana wa Adamu atasalitiwa asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Mstari wa 5, lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu.
Mambo kama hayo. Yesu Kristo hapa anajitambulisha, anawapa taarifa. Yesu kila jambo alikuwa analifanya, anawapa taarifa watu walioshika njia, waliomkubali. Hakufanya jambo kizani kizani, kila jambo anawaambia. Hata ufalme huo anatuambia tutakuta nini, tutamkuta nani kule. Yohana mwenyewe alisema jamani, ana nani anakuja? Sio mkae gizani mze mshangae. Anasema wazi wazi. Tuende kitabu cha Yohana tukamalizie. Yohana 16 mstari wa 13. Hapa Yesu anataka tufanye wema tu.
Maana yake tujichunguze sasa, pamoja na kwamba tunatembea kwenye haki, ni bado tuendelee kuomba na kujiangalia. Kuna mahali bado wapi na feli, ni kujiangalia usiku na mchana, kwa sababu anasema mchana kumekaribia sana, ufalme umekaribia sana, tusije tukaachwa. Ndio.
Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 13 anasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, narudia, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia, yote, narudia, atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Atapasha habari zake. Wale ni kondoo sasa ambao bado Mungu anawatazama, anapowatazama hapa duniani anajitwalia utukufu. Maana yake hao watu ndio watakayekaa na Roho Mtakatifu. Hao watu ndio Roho Mtakatifu atakaa ndani yao. Yesu atusaidie sana. Jambo lolote utakalofanya, sauti ya Roho Mtakatifu ndio itakayokuongoza. Je, hili jambo unalotenda ni haki? Maana yake utakapokuwa unasikia sauti ya Roho Mtakatifu, maana yake utakapotembea katika neno kila wakati, Roho Mtakatifu atakufunulia na mambo yajayo, mambo ya ufalme, mambo yajayo baada ya muda huu itakuwaje. Maana yake unakuwa haulali, unakuwa macho kila wakati wa kuomba na kufunga. Kila wakati unafanana na Kristo, kila wakati unatamani kutengeneza, kila wakati unamtii mchungaji. Akisema twende huku unaenda, akisema twende huku unaenda, akisema twende huku anaenda. Yesu atusaidie sana. Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu aliye ambao ni wanafunzi wa Kristo. Yesu atusaidie sana. Maana yake basi na sisi tunafanya nini leo? Tayari sisi ni wanafunzi wa Kristo. Lazima watu tuwashuhudie habari njema. Lazima tuendelee kuwashuhudia habari njema ili wanapotutazama wajue huyu ni mwanafunzi wa Mungu mwenyewe. Ni mwanafunzi wa Mungu mwenyewe, ni mwanafunzi wa Kristo, maana anayoyanena ni kweli kabisa. Yesu atusaidie sana. Haya, akasema sasa, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Akasema ndani ya neno kulikuwamo uzima. Kila atakayekuja ulimwenguni, atakayekubali hiyo nuru, anakuwa mwana wa Mungu. Maana yake ule uzima unayezungumzwa hapo, uzima wa milele kabisa. Uzima kabisa. Sasa hivi tunaishi, tunao uzima. Uzima ambao tunao sasa hivi ni tofauti na uzima wa milele. Hata mtenda dhambi anao uzima. Huu uzima ambao tumepewa mtu atakapokuja duniani. Lakini kuna uzima sasa wa milele unapoingia katika mfumo wa Kristo mwenyewe. Uzima wa milele. Humo ndimo kuna uzima wa milele. Maana yake usipoingia katika hilo neno, maana yake hakuna uzima. Unao uzima wa kimwili tu wa kitambo, unapokata moto hauna uzima wa milele. Yesu atusaidie. Maana yake anatamani tumpendeze, anataka tutembee katika njia zake. Mchungaji yuko huku, we msome kila usiku unapoamka msome. Je, anakuagiza nini unapoenda kwenye kazi? Anasemaje? Usitembee hii njia, usifanye hiki. Lazima uitie sauti. Maana yake lazima ukae na mchungaji kwanza unapotaka kutoka, zungumze na yeye, uangalie maagizo. Kuna mengine unaweza ukayasahau. Uangalie sasa, mchungaji wangu anasemaje? Nataka nisiwe mbea, Nataka nisiwe muongo, nisiwe mzinzi. Anasema nisionee haya injili. Anasema nisiwe mtu wa mzaa mzaa wa kikawaida waida. Mungu atusaidie. Utakapoenda ukitembea sasa, sauti itakuwa inazungumza ndani yako. Maana yake ujitengenezee hofu kwanza, cha kwanza. Sifa ya kondoo. Jitengenezee hofu kwanza ndani. Sifa ya kondoo. Ile hofu ikikaa ndani yako, nakwambia hivi, mchungaji utamtii tu. Lazima utamtii. Lazima utamtii kila wakati. Ehe. Anasemaje hapa nikamalizie? Kwani sikia hapo kwa kondoo hawachangamani na giza lolote. Hawachangamani na mbuzi. Maana yake wanatembea katika haki. Hawashiriki maovu. Hivi angalia sasa kondoo. Ukitaka kujua kweli hawachangamani. Wakati tunachunga sisi wote wanaochunga wanajua. Mbuzi akienda shambani mwa mtu, kondoo haendi, pamoja na kwamba anakaa pamoja. Haendi. Maana yake ashiriki uharibifu. Ashiriki uharibifu ule ambao mchungaji ameukataa. Pamoja na kwamba tunaambatana na wao, pamoja na kwamba ulimwengu tuko nao masaa 24, lakini hatushiriki uovu sasa. Umenielewa? Ehe, twende tusome sasa hapa nikamalizie.
14.
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6:14. Nitaishia hapo. Kuwa kondoo wa Kristo. Kuwa kondoo wa Kristo.
Wakorinto wa pili,
Wakorinto wa pili 6:14.
waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto 6:14. Neno la Mungu linasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini
Ndio. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini,
kwa jinsi isivyo sawasawa.
ya jinsi isivyo sawasawa.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Kuna urafiki gani kati ya haki na uhasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Hoja hapo hapo kwanza. Sasa hapo kunaulizwa, kuna swali na hapo. Hivi katika uharibifu, katika uongo, maana yake baba uongo kwanza ujue ni shetani. Maana yake unaposhiriki uovu usiseme kwamba ni mwanadamu ambaye amenishawishi. Yaani ni bonge ambao ni shetani mwenyewe. Hapo umefanya kazi yake. Yeye mwenyewe aliyeanzisha uongo ambao ni shetani, aliyekuwa adui wa Mungu kabisa. Hivi unashiriki na mtu ambaye amekataliwa na Mungu mwenyewe. Anasema hivi wewe kuna ushirika gani? Ndio sawa sawa na ninavyokuambia sasa, mbuzi anaenda shambani lakini kondoo haendi. Tunachangamana na watu lakini hatushiriki uovu, tunatembea kwenye haki. Sasa wewe kama unataka kote kote uwepo, kwenye sifu uwepo, kwenye umbea uwepo, kila sehemu uwepo. Unapokutana na watu wa aina hii, unaingia unafungiwa nira pamoja na wao. Unakuwa tena kama hujamwamini Kristo. Unakuwa kama sio tena umezaliwa, umekuwa kama tena Yesu Kristo hajapigwa kwa ajili yako. Hakikisha kabisa, niseme neno moja, mtu yoyote ambaye hajamwamini Bwana, ambaye unakuta mwingine hayuko ndani ya ibada, tunakusanyika na yeye kila siku, lakini kama atembei sawasawa na neno, jua kabisa Yesu hajafa kwa ajili yake. Hakikisha kabisa, pamoja hata kama utakuwa unafanyaje, Yesu hajapigwa msalabani kwa ajili yako. Manake bado hujaokolewa. Sasa kuokolewa jinsi alipopigwa Yesu pale msalabani, ili wewe uwe na uzima wa milele pekee. Maana unapotembea sasa na njia za mataifa, uzima wa milele ndani yako hakuna tena. Tumeelewana? Msalabani kwa Yesu Kristo turejee tena upya. Lazima tuendelee kujichunguza. Wakati wa kujaza taa zetu mafuta ni sasa. Wakaambiwaje? Nyie bana, sisi mafuta yetu hatutoshi kwanza. Mtakatifu anasema, yani na hakikisha kabisa Yesu ni mlaki kwa furaha yote, yani pasipo mashaka na wasiwasi. Nimpe mtu mwingine, tulikuwa pamoja kwenye pambano. Mimi ya kwangu nimeyalinda, nimevipiga vile vita vizuri. Watu kila sana, kila wakati naona sasa hivi nguo zao wameandika nimevipiga zile vita vizuri, lakini ukimwangalia anavyonenenda tofauti na Kristo. Nendeni mkajinunulie. Sikiliza sasa, wakati huo hakuna tena. Maana yake hawa sasa wamenunua mafuta yao. Kutoa gharama ni maombi, kununua mafuta ni kuomba na kukesha, ni kukataa uongo, ni kukataa kufungiwa pamoja na sioamini. Hiyo ndiyo gharama ya watakatifu, kujaza taa zao mafuta. Ni hapa tu, ni hapa tu, masaa 24 ni hapa. Masaa 24 neno la Bwana likae kichwani, unamfikiria kila wakati, unamwaza kila wakati, lisiondoke kinywani mwenu. Kwani wakati anasema lisiondoke kinywani mwenu ni nini? Kwani ni yeye kumwaza kila wakati. Natamani ijue sana ile kweli. Kweli ni Mungu mwenyewe. Ukifahamu ile kweli hautaenda gizani tena, manake nuru itang'aa ndani yako. Yesu atusaidie sana. Kama ulikuwa ni mvivu wa kuomba, nuru inapoangaza ndani tayari unakuwa mtu shujaa, mpiganaji, mtu wa kuomba kama Danieli. Yesu atusaidie sana. Watu wengine hawakazii kabisa tunapomaliza ibada. Hata huko nyumbani, yani muda wa ibada anauchukulia kawaida. Imekuwa maombi ya Wakristo asilimia kubwa ni ya kumshukuru Mungu tu na kushukuru Baba, asante. Hayo sio maombi. Umemshukuru ametenda nini? Yaani maana yake hapo umetoa sababu na tayari bwana, nimemuomba Mungu, nimeshukuru. Maombi mbele za Mungu ni maombi tofauti na kushukuru. Kushukuru baada ya kumaliza kuomba sasa kwa muda. Umemaliza, umetafakari ukuu wake na kushukuru Bwana. Umesema na mimi mambo mengi. Haya sasa umetoka huko mbali, Mungu amesema nini na wewe? Kaa mfikirie kwanza. Chukua tenzi, imba, anza kuimba, anza kuimba, anza kuimba, anza kuimba. Baada ya muda ingia kwenye maombi sasa. Zungumza na yeye sasa. Zungumza na yeye.
Ili upate namna ya kusikia sauti yake kabisa, ili usikie nguvu ya kuomba kabisa, ili ulitawale ile anga unaloliishi. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kila Mkristo aliyeokoka kuna nguvu, kuna ufalme unatembea na yeye kila mahala wa kumzuia asiweze kuomba. Lakini unapokuwa na Mungu, ufalme huwa hauwezi tena kukudhibiti kuomba. Ukifika wakati wa kuomba, mimi kipindi cha nyuma nilikuwa nikianza kuomba, pamoja hata kama nilikuwa najitahidi, nikianza tu nikiwaza tu kuomba, naanza kupiga miayo kila wakati mpaka nitakapomaliza kuomba. Yaani ni miayo tu, uzito ndani upo. Nipoendelea sasa kumjua huyu baba yetu, naendelea sasa kuelewa elewa sasa, nikaendelea kujua jua sasa, nikaendelea kukaza sasa. Maana yake yeye anasema, yaani ukiwa unakaza kumpenda hata kama hujui kuomba, uwaga anasema nitakuokoa na mkono wa adui. Maana yake unapokaza kumpenda, anazidi kukusogeza, anakufundisha mbinu ya kuweza kujua kuomba kwa bidii zaidi, kutafakari ukuu wake masaa 24. Yesu atusaidie sana. Basi hapo ninazungumza na wewe, twende mtumishi wa Mungu tuendelee. Maana yake hautaki kuchangamana na sio amini. Haitakiwi kushiriki jambo lolote lisilompendeza Mungu.
Amen. Mstari wa 15, neno la Mungu linasema, pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Yaani Beliari anamaanisha fisadi na ufisadi. Anasema au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? 16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. 17. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Amen.
Amen. Hapo sasa anawazungumzia watu watakapokataa kutembea sawasawa na watu wasioamini. Kwanza anasema hivi, jamani, kati ya uharibifu na mtu mwenye haki, hivi unataka kuniambia atakaa sehemu moja? Hata kikawaida basi tutoke huko. Mtu ambaye anatenda haki kila wakati anatembea sasa hivi, utamfananisha na mtu ambaye ni mwizi, ni mwongo, anafanya jambo la kila aina lililo baya, huwezi ukamfananisha. Kwa hiyo anasema sasa tusiende, tusiabudu sanamu, mtu anayetaka kumjua Mungu huwa anamtafakari masaa 24 tu. Mungu atusaidie sana. Lazima tujiangalie matendo yetu yakoje. Yoyote, maana yake ukisapoti kitu chochote tu ambacho kinyume na maandiko, maana yake hicho kitu unakiabudu. Yesu atusaidie sana. Lazima tuangalie sasa masikio yetu yanasikia nini, yananasa nini. Lazima ujichunge kwa hali ya juu sana. Lazima mwenendo wako umfanane na Kristo kabisa, uwe mwanafunzi wake. Yesu, yani tuseme hivi, wanafunzi wa Yesu walimfuata Yesu jinsi alivyokuwa anataka, waliyafuata maandiko. Hata sasa wanafunzi wa Yesu lazima wayafate maandiko. Ili ukiwa mfasi wa nabii fulani, ukiwa mfasi wa mtume fulani, utatembea kinyume na andiko la Bwana. Ndio maana tunaona waliojaribu kufanya wafasi wao wenyewe, hakuna mienendo yao haitembei hapa. Maana yake sio wanafunzi wa Yesu, hakuwafunza kuwa wanafunzi wa Kristo, amewatengeneza kuwa wafuasi washirika wake yeye mwenyewe, akufanya wanafunzi wa yeye yule ajaye tena mara ya pili. Tumeelewana? Shida iko hapo. Ukimwona yeyote ile, ujue ametengenezwa na mtu, hajatengenezwa kwa ajili ya kuliamini hili. Je, mwanga wake au kuambiwa mwanga wako ni mzee, matendo yako yako hapa. Tumeelewana? Lazima kabisa uhakikishe mwanafunzi wa Yesu yuko hivi, mwanafunzi wa Yesu yuko hivi. Hivi mwanafunzi wa Yesu yukoje? Utamwangalia, utamjua. Na utamjua wapi? Yuko huku, msome huku, usimwangalie fulani, msome huku. Mwanafunzi wa Kristo ndio utamjua alikuwa anatembeaje. Ndipo utamjua Debora alikuwa anatembeaje. Ndipo utamjua Ana alikuwa anatembeaje. Yesu atusaidie sana. Ndipo utamjua Petro alikuwa anatembeaje, Samson alikuwa katika njia ipi. Mwangalie Nuhu alikuwa anatembea katika mazingira yakoje. Sisi hapa tuna neema kubwa sana. Angalia wakina Rutu waliishi katikati ya mji wenye machafuko masaa 24. Tumeelewana? Sasa kama aliweza kushinda alikaaje? Na alikuwa mwanadamu kama wewe hapa.
Alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini nuru alishinda kwa sababu alimwamini Mungu, kwa sababu alifanyika kuwa mwanafunzi wa Kristo. Ninaomba tusimame kanisa, tumshukuru Mungu. Najua umejichunguza. Ninaomba sasa dakika 5 tuombe neema ya Mungu, tuombe rehema. Kuna mahali ambapo yamkini tabia zetu kwa zafanana mbizu, tumlingane Kristo sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtakatifu, mfalme wa amani, mwenye enzi, nalibariki jina lako tena na kulitukuza saa hii na majira haya Bwana. Asante kwa neno hili Bwana ambalo umetufunulia tena. Asante kwa kutufundisha haya mambo mengi Bwana Yesu. Nimeshukuru kwa neema hii ya pekee. Yamkini sikuwahi kuyasikia maneno haya Bwana, nimesomewa sana lakini sikuyaelewa maana yake Bwana. Kumbe inatakiwa niwe mwanafunzi wako Bwana. Pamoja na yote sasa niko tayari kuliamini jina lako tena, niko tayari kufanyika mwanafunzi wako. Nisamehe Bwana Yesu mahali popote nilipokuwa ninahesabika kuwa ni mbuzi, nilipokuwa ninahesabika ni muhasi. Yesu, ninaomba unitakase mfalme amani. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu Bwana, uandike jina langu kitabu cha uzima. Futa jina langu kitabu cha mateso, andika kwenye kitabu cha uzima Bwana. Damu yako initakase Yesu Kristo. Niko tayari kuwa mwanafunzi wako kuanzia leo. Nitatembea sawasawa na ile haki, nitatembea kwenye njia yako Bwana. Niko tayari kufanyika kuwa mwana kondoo, niko tayari kukuwakilisha wewe Bwana uliye mtakatifu. Yesu, nisaidie nitembee kwenye haki. Namhitaji Roho wako Mtakatifu aweze kunisaidia udhaifu, aweze kunisaidia kutembea kwenye haki yote. Anifunulie mambo ambayo nitayaendea, anifunulie jambo la kunena, anifunulie jambo la kutenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako inifunike sasa. Damu yako inifunike sasa. Ninaomba utakaso upite kila mahali. Mahali popote nilipo najisika, damu ya Yesu inisafishe tena, nioshe. Damu ya Yesu inisafishe tena. Tunamwendea Bwana kwa ushindi, tunamwendea Bwana kwa utakatifu, tunamwendea Bwana tukiwa tumeoshwa kwa damu ya thamani sana. Tunaomba hiyo damu idondoke tena, tunaomba hiyo damu itusafishe, tunaomba hiyo damu itutakase, tunaomba hiyo damu yafue mavazi yetu, ifue nafsi zetu, ifue nguo zetu, ifue mwenendo wetu sasa, itutakase, tuweke huru. Hiyo damu Yesu idondoke, hiyo damu Yesu itutakase, hiyo damu Yesu itutakase, tuyafikirie ya juu kule aliko yeye. Damu ya Yesu ituoshe, damu ya Yesu ituoshe kila roho za uharibifu, kila unajisi, kila pando la adui ling'olewe sahihi kwa jina la Yesu. Ukawaida tunauondoa ndani ya mioyo yetu, moyo wa jiwe tunaung'oa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu itutakase, damu ya Yesu itutakase. Roho Mtakatifu aongoze maisha yetu, Roho wa Bwana aongoze maisha yetu. Ikiwa kuna roho chafu tunaing'oa, ikiwa roho chafu tunaing'oa, ikiwa kuna makao ya adui tunayang'oa saa hii kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna makao ya shetani tunayang'oa saa hii. Tunaachilia neno la uzima, tunaachilia nuru ing'ae, tunaachilia nuru ing'ae, wala giza halikuiweza, wala giza halikuiweza. Nuru ya Bwana ing'ae ndani ya kila moja, nuru ya Bwana ing'ae kwa kila moja, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ilo hekalu litakaswe na Roho wa Bwana, ilo hekalu litumike sasa mapenzi ya Mungu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana.
Shangilia Kristo, shangilia Kristo hata kutoka moyoni mwako pamoja na makofi yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba muda huu wakati tunaelekea kuhitimisha kabisa, nimuombe mtumishi wa Mungu Charles kwa ajili ya yale maombezi. Tusisahau kabisa Mungu anapotusemesha jambo tunapaswa kulishughulikia saa hiyo hiyo kwa ajili ya maombezi yale ambayo Roho wa Mungu ametusemesha kwa ajili ya mtumishi wake Mary. Amen. Ile roho ya giza ambalo linaambatana naye kwa njia ya kivuli nyuma yake lisimsumbue tena wala lisimnyemelee tena. Haleluya. Basi wacha nimshukuru Mungu wakati mtumishi wa Mungu akisimama kwa ajili ya maombezi hayo. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wake Mwinjilisti Samsoni kwa neno zuri zuri la uzima wa milele. Baba yetu, wewe ni Mungu unayetupenda. Asante kwa ajili ya neno hili, asante kwa ajili ya mafundisho haya. Hata kama ingekuwa chumvi imezidi ndani ya chakula, lakini Mungu umetupa nguvu ya kumeza. Hata kama pilipili ingezidi, e Bwana, lakini bado unatupa nguvu ya kumeza. Ili tukue na kuongezeka, e Bwana, tunahitaji neno lililokomaa, tunahitaji neno lililokomaa, tunahitaji neno lako e Bwana kama hili. Sante Yesu Kristo kwa ajili ya makemeo haya. Sante Yesu Kristo kwa ajili ya mafundisho haya. Sante Yesu Kristo kwa ajili ya maonyo haya. Sante Yesu Kristo kwa ajili ya maandalio ya uzima. Ninakushukuru Mungu wetu, Maana tusipoyaacha matendo mabaya, tutaingia kwenye kundi la mbuzi ambao mwisho wao ni kwenye lile ziwa la moto, mwisho wao ni kwenye hukumu ya milele. Lakini tukiyasikia maneno yako ya kuyatii, Mungu umesema utakaa upande wa kuume, tutakaa mkono wa kuume wako, nawe Bwana umetuandalia makao, nasi tutakaa katika hayo makao tukifurahia na kushangilia. Asante Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu msaidizi wetu na mwombezi wetu, wewe unayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika, ninakuomba Roho Mtakatifu ukatuongoze kwenye njia zitupasazo, ili Bwana tutende yale yaliyo mema, siku moja tukamlaki mwana kondoo ambaye ni kiongozi wetu Yesu Kristo. Asante Mtakatifu kwa neno hili. Yesu, kamjaze mtumishi wako mafuta tena na tena, e Bwana, maana ametembea kama chombo, ametembea kilomita nyingi. Gari ikitembea kilomita nyingi inastahili kwenda service, inastahili kujazwa mafuta, inastahili kuhudumiwa. E Bwana, naomba ukamhudumie mtumishi wako sawa sawa na alivyotumika, kijaze kisima chake cha mafuta. Yesu Kristo, jaza chombo chake e Bwana, taa yake izidi kung'aa, izidi kuupendeza wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen.
Amen. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana Yesu. Ongeza tu makofi yako kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu akusaidie sana. Nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu vizuri, kama nilikuwa nasikia maneno ya uzima. Bwana atusaidie. Uwaga maneno ya uzima yanatengeneza. Wakati nikiwa ninatafakari pale kwa habari ya kuitengeneza kesho yangu iliyo njema, lazima nisimamie neno la Mungu. Kumbe kuna wakati tunafanya vitu lakini nje ya neno la Mungu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo ili tuwe bora lazima tufanye vitu ndani ya neno la Mungu. Ukumbuke wewe utabaki kuwa wewe, huwezi kuwa chai. Haleluya.
Amen.
Ukumbuke wewe utakuwa wewe, huwezi kuwa mtu fulani.